A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie tuzungumze yatakayofahamika, tushike yaliyokuwa ya khairi na tuache yaliyokuwa mabaya. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba tuwe minashakirin, ambao tutazishukuru neema zake na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Leo mazungumzo yetu yatakuwa vipi utafananisha dunia na akhera. Masomo utakayopitia hapa duniani, hali yatakuwa faida kwako kesho akhera au utakuwa hasara? Kwanza tuifahamu dunia wenyewe ni kitu gani? Dunia wenyewe ni nini? Kilicho chini, kilicho duni, kilichokuwa hakidumu, kilichokuwa hakina thaman, hadhi huwa dunia. Duni, kilicho chini kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Surati Nisa aya ya 77 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul mata'u dunya qalil, sema starehe za dunia ni kidogo, wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira, maisha ya akhira ni bora kwa wale wacha Mungu, wala tudhlamuna fatila, wala hamudhulumiwi chochote, wala hamupewi baya ambalo hamkulifanya, wala hamupewi zuri ambalo hamkulifanya. Kwa hivyo starehe za dunia ni ndogo sana, na akhira ni bora zaidi kwa mwenye kumcha Allah, na wala hutodhulumiwa chochote. Kwa hivyo utaichukulia vipi dunia yako? Utachukua masomo gani muhimu kwenye dunia hii? Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, minkum man yuridu dunya, wako katika nyinyi wanaoipenda dunia zaidi, wa minkum man yuridu al-akhira, na wako katika nyinyi wanaoipenda akhira zaidi. Yani dunia mafrudhi tuipende, lakini tusiipende kuliko akhira, na akhira tuipende zaidi kuliko kuipenda dunia zaidi. Kwa hivyo tuko upande gani? Tujiulize mimi na wewe, tuko upande gani? Wenye kuipenda dunia zaidi na akhira kidogo, au wenye kuipenda akhira zaidi na dunia kwa iliyokuwa muhimu? Na nini akhira? Dunia tunaona ni kitu duni, kitu hakidumu, sio cha milele. Hajasema Allah Subhanahu wa Ta'ala khalidina fiha fi dunya, la. Nini akhira? Akhira ni mwisho, akhir mwisho, kitu kikija mwisho, milele. Akhira kuna milele inadumu. Akhira utaishi huko, hautarudi tena duniani. Utaishi huko kwa raha zilizokuwa huwezi kuzifikiria wala kuziwaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Surat Al-A'la 16 na 17, bal tu'thiruna alhayati dunya, lakini dunia imewapa athari zaidi, munaipenda zaidi, munaihangaikia zaidi, inawashughulisha zaidi. Wal akhiratu khairun wa abqa, na ambayo akhira ni ya kudumu, tunaitumikia masaa kidogo, tunaipa umuhimu mdogo sana. Binadamu hataki akose, lakini ajiulize asikose nini? Tutakuta tunataka tusikose vya dunia. Mi kwani sijaoa, mi kwani sijaolewa, mbona sijazaa, mbona sijajenga nyumba, mbona gari yangu mbovu, mbona sina gari naendesha baskeli. Utajikuta binadamu kila kinachokushughulisha unakitaka hujakipata ni kile cha dunia. Cha akhera kiko wapi? Mbona sijafanya kheri? Hivi ndio vya akhera. Mbona sijaswali sala zangu zikaniachisha machafu? Haya ndio ya akhera. Mbona sijawafanyia wenzangu wema, ambayo haya ndiyo ya akhera. Lakini hatushughuliki. Utashughulika, mbona sijamkera mtu, mbona sijamuudhi mtu, mbona sijamdhulumu mtu? La. Lakini khiari ni yetu, tuna khiari maisha ya dunia, tuchague yapi mazuri na ya akhera ni bora, yanadumu, basi tuyahangaikie zaidi. Na wewe unajua kuwa mwisho wa maisha ni sisi tutaondoka hapa na kwenda wapi? Wewe ndo unajitafutia makani yako, wewe ndo unajijengea nyumba yako. Leo nyumba ya duniani mnasaidiana, wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako, wewe na jamaa zako. Hata serikali inakusaidia kujenga nyumba ya dunia, inakupa nyumba za shouni, inakusaidia kwa kuwa wewe ni maskini. Lakini nyumba ya akhera hakuna atakayeweza kukujengea ila wewe.
ila mimi mwenyewe, ila yule na yule na yule. Allah yarhamna. Bas, Amr ibn Rabi anasema nini? Asema yeye siku moja alimkirimu mgeni mbedui, alipita kwake tena akamkirimu na kumfanyia kila ya kheri. Baada ya fatra, baada ya muda maalumu, tena yule bwana akarudi na kutaka kumlipa ile fadhila yake Amr bin Rabi. Asema akanijia nataka kunilipa yale nilomfanya. Akamwambia, ulinikirimu sana ukaniweka vizuri na hunijui, kwa hivyo leo nimerudi mimi nataka nikulipe. Akaambia, utanilipa nini? Akaambia, mimi nitakulipa, nitakupa shamba langu. Ampe shamba lake. Lakini Amr akakataa, akamwambia mimi sitaki. Akasema, kwa hisani yako chukua, mimi nakupa. Akaambia, la, hainihimu hiyo shamba wala hainihimu chochote utakachonilipa. Akamwambia, kwa nini? Amwambia, hakika aya zilizoshuka leo zimetufanya tusiipe uso dunia wala mambo ya dunia iliyokuwa sio ya muhimu. Akamsomea Surat Al-Anbiya aya ya kwanza inayosema, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hakika imefika hisabu yao binadamu kuhisabiwa kwa walioyafanya, lakini wao bado wako mbali, wameshughulika na mengi. Yani saa imefika ya kuondoka binadamu, na kumbe tumesahau, tumeidharau. Saa yetu iko tayari kila dakika. Wewe si dakika yako, ila ni dakika yako ya kuondoka, na wapi unakwenda? Kwa hivyo saa imefika. Tukumbuke haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamezungumzwa mwaka gani, miaka mingapi nyuma, karne ngapi nyuma? Ikiwa Allah anatuambia iktaraba linnasi hisabuhum, imeshafika wakati wa kuhesabiwa. Sasa leo sisi mbona tuko bado tunakusanya vikubwa vikubwa visivyokuwa na maana vya dunia? Hii aya ina maana mbili, wanakuambia maulama. Maana ya kwanza ni umri uliopita ni mwingi kuliko wako uliobakia. Ikiwa umeishi miaka 40, hauna hakika tena ya dakika 40, ya sekundi 40. Ikiwa umeishi miaka 80, hauna tena tamaa ya kuishi miaka 80 mengine wala dakika 80. Kwa hivyo nini umefanya, vyote vimekwenda, na ikiwa utapewa basi tena umri kama huo utafanya nini? Kwa hivyo imefika wakati wa kuhesabiwa, dakika yako imeshafika, saa yoyote mjumbe atatumwa. Na maana ya pili kwa hii aya wanasema kilichoambiwa kitakuja hakina budi, yani kiama. Na kiama cha kwanza ni pale binadamu anapotembelewa na malakul maut. Anakutembelea ni kiama chako wewe peke yako, wengine hawayaoni, hawayajui wewe, lakini fi sakarat, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonyeshwa maskani yako, makada yako, wapi unakwenda. Kwa hivyo kiama chako kimefika, huwezi kurudi, huwezi kukataa, huwezi kukimbia. Kwa hivyo dunia uliikuta, hukuelezwa kuwa itakuja, la, hukujua. Leo umekuja duniani, dunia iko, lakini akhira umeelezwa kuwa iko, utakwenda, inakungoja. Lakini tujitayarishe kwa safari yetu. Isikughuri dunia binadamu ukasahau safari yako ilokuwa safari haina shaka, safari ilokuwa haitaki uwe na ticket wala pesa wala vitambulisho wala chochote wala mizigo yako ni ile unayokusanya mwenyewe kila dakika unaoishi fi hadhi dunia, ulioyakusanya miaka ulioishi na utakayoyakusanya kwa miaka utakayoishi bado. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Suratul Mulk aya ya pili, anakuambia alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai, yani kufa na kuishi ni Allah kwa hisabu yake, kwa hikma yake, kwa namna yake. Sio wewe utaishi unavyotaka na utakufa unapotaka, la. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mauti na akaumba uzima ili aone nani atakaye fanya mazuri. Testing iko hapa duniani. Umeletwa duniani na Allah na unapewa fursa ya kukusanya unavyovitaka. Unataka kheri zimejaa, unataka shari zimejaa. Kwa hivyo lakini mambo yako huko mbele.
Kwa hivyo hayati dunia ni testing, ni madrasa, ni somo utalisoma hapa. Umeingia kwenye dunia ni madrasa, na masomo yenyewe ni yale utakaokuwa unapitia kila mara, kila dakika wewe unaoyafanya ndo ile masomo yako. Kwa hivyo utasoma masomo gani na utapasi kwa madaraja gani? Kilichofananisha dunia na akhera ni huyu binadamu, maana ni wewe leo uko hapa na kesho utakuwa huko tena, lakini mambo yako yatakuwa tofauti. Raha zako, mapumziko yako, starehe zako na mengi unaoyafanya unaoyataka, ama ni mazuri ama ni mabaya, ndo natija utakuja kuipata. Sio malaika wala wanyama watakao kuulizwa, bali ni majini na watu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wanyama wamepangiwa wao barnamij ya maisha yao imeshatengezwa na Mwenyezi Mungu, na malaika wao kazi yao ni nyingine waliopewa huko mbinguni, lakini ni sisi binadamu na majini tutakao kwenda kuulizwa tuliishi vipi, tulifanya nini. Hisabu ni zetu. Hii ndiyo taklifu moja Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa waja wake majini na binadamu, taklifu al-ibada, ambayo fi nafsi alwaqti sio taklif, lakini ikram, ta'ziz. Amekukaram Mwenyezi Mungu wa binadamu, amekuenzi Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe binadamu akajishusha, akawa hajijui anafanya nini wala anafanya nini. Kwa hivyo hakuna ila tufanye tu ya sawa. Ama maisha yaliyobaki yote ni takrim, ni neema alizozijaza kwenye dunia, alizozijaza kwenye mwili wako, na akhera ni ikram kubwa zaidi na mengi mazuri anatukirimu Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhera, ambayo huwezi kuyafikiri wala huwezi kuyawaza leo uko hapa, lakini dakika akikutembelea malakil maut, hapo hiyo dakika tena khalas, mambo yameshafika mwisho wake, hakuna hili hakuna lile, inabidi tu wewe uondoke uende zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Surati Sijda aya ya 17, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kanu ya'malun. Wala hakuna fala ta'lamu nafsu, hakuna nafsi inayojua ma ukhfiyat lahum min qurrati ayun, waliofichiwa kwenye macho yao watakaoyaona mazuri. Kwa sababu ya nini? Jazaan bima kanu ya'malun, hii ni jazaa yao kwa yale waliokuwa wakiyafanya mazuri duniani, walioamrishwa amri za Allah zikaja awal bil awal, sio zikaja mwisho ambapo wao washafanya machafu na hawataki kutubu. Hayo uliyofanya duniani jazaa yake iko akhera, na hapa duniani utaanza kupata mazuri, utaanza kupata raha, tumaanina wa saada itakujia, na we unaishi kwenye dunia. Maana nini? Unafuata amri za Allah, unasoma masomo yaliyokuwa yana faida, ukapata darajat. Basi kilichofananisha dunia na akhera ni hapa kazi iliyoko duniani na kesho malipo akhera. Basi chunga dunia yako binadamu, lazima kila mara tujiulize, mimi ninalolifanya linamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala au linawaridhi watu au nini ninafanya au vipi ninafanya? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale watakaofanya yaliyokuwa na khairi, tusipoteze wakati yetu fi dunia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anatuambia Surat Al-Hashr ya 18, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ewe uliamini na kuita ya ayyuhalladhina amanu, mulioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na kila nafsi ichunge imetanguliza vitu gani. We leo ukisafiri mara nyingine unatanguliza mizigo yako, unakwenda Afrika, unapeleka mizigo, unapeleka kago zako. Umesafiri umekwenda mahala kununua mafanisha China, una rasel mizigo yako na wewe ukaliko kule, ifike Omani, ifike kokote uliko Afrika. Kwa hivyo na we leo uko hapa duniani umesha rasel, umeshapeleka mizigo iliyopelekwa ishakwenda. Kwa hivyo unaambiwa uchunge nafsi, umepeleka kitu gani kwa ajili ya maisha ya kesho ili ukapumzike. Leo namkuta mtu anajibobeza madhambi ya kila aina, maasi ya kila aina, kisha anakuambia nife nikapumzike. Kupumzika kuko, lakini kupumzika yenyewe kutaka kutengenezwa, kutaka kutayarishwa.
Kama unavyokwenda ijaza, ikiwa huna pesa hupati ticket, huna pesa hupati hoteli ya bure, utakwenda pumzika vipi? Unajiandaa. Kwa hivyo lazima na sasa ujiandae. Allah anazo habari zote, anayajua yote unayoyafanya. Sisi japo tunasahau nini tumefanya, hali wewe unakumbuka mambo uliyoyafanya mwaka jana, mara nyingine ushasahau. Ya miaka 10 nyuma umesahau, ya miaka 20 nyuma umesahau, lakini kwa Allah hayakusahaulika. Maana kuna rekodi zinaandikwa, kuna mambo yanarekodiwa, uliyoyatazama, uliyoyashika, uliyoyazungumza, uliyoyasikiliza. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu rekodi ziko, japo sisi tumesahau. Nini cha kufanya? Ila saa zote ni kutafuta kheri, tukafanya, tukakaa karibu ya Allah kwa istighfar, kwa adhkar, kwa wema kwa wenzetu, ili nini katika yale mabaya ya futo uliyoyafanya miaka uandikwe kwenye listi ya watu wema kila siku. Sio mambo makubwa tu yanakufaa kesho, kuna yale madogo madogo unayoyadharau hapa leo, ambayo wewe unayaona hayana maana, lakini ni muhimu, kumbe ndo muhimu kwako. Mfano nini? Mfano kumsmailia mwenzako, tabassum fi wajhi akhik sadaka. Sadaka inakuacha na wewe mzuri. Kwa hivyo wewe leo unavimbisha sura yako, kwani we nani? Hautaki ukapendeza ukawa mzuri? Hautaki mwenzako akakuona na yeye akafurahi kwa kuwa umempa smile? Salamu hatuzitoi, na salamu ni kitu kikubwa. Salamu inaeneza amani na ile amani inarudi kwako. Kwa hivyo mapenzi kuwapa wenzako, hata alokuwa si Muislamu, kwani umekatazwa kumpa mapenzi yako? Si mapenzi yale unayoyafikiria wewe ya haramu. Mapenzi yani kumsemesha uzuri, kumuamil vizuri. Haya ndio mapenzi. Kesho ukiondoka duniani, aliokuwa Muislamu, aliokuwa si Muislamu atakukumbuka kwa kheri. Kheri zako mwenyewe, wema wako. Usiwafanyie tu wema wale unaowapenda na wale waliokuwa jamaa zako, lakini wema kwa kila kiumbe, wema kwa kila kilichoumba, hata wanyama, hata maji, hata chakula. Leo israfu ngapi tunafanya wala hatujali. Kwa hivyo maneno mazuri, je, we saa yote unakaa kutukana na kulani, uchafu, mtoto ibilisi, mtoto sheitani, mtoto mkorofi, halafu wenzako unawapa maneno yaliokuwa mabaya na makali. Wewe ufanya ukali, kwani we nani? Haya yote ni masomo yanakuteremshia daraja zako. Halafu mazuri zaidi ni adhkar. Kwa nini hatukai midomo yetu tukairoanisha na adhkar? Saa yote wewe istighfari isikuondoke. Adhkar, asma Allah alhusna, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu wewe unavihisi ni vidogo, lakini si vidogo kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni vitu vina uzito kweli kweli. Utasali, utafunga, utasomesha, utafanya, lakini ikiwa haya madogo madogo huyafanyi, haina maana kwako, watu hawatokupenda. We ni mwalimu klasini, lakini ikiwa ni mkali, watu watasikiliza somo lako tu, lakini mapenzi hawakupi. Lakini ukiwa rahim, ukiwa karim, karim si kwa kutoa, rahim si kwa kutoa, la, kwa maneno yako na muamala wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katumwa kutufunza sisi tabia njema. Kwa hivyo tabia chafu tumezisoma kwa nani? Tukawa sisi tunajiona bora, tukajiona sisi ndo tunaojua, mimi ahsan minhum. Kitu gani? Jiulize, ahsan min thani. Mwenyezi Mungu anasema illa bitaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hivyo ikiwa takwa yako pia ni iko juu, haujakubaliwa uwadharau wenzako, wala uwaseme vibaya, wala uwaamel vibaya. Wangapi wanafanya ibadati zao kubwa kubwa, nasema na nzuri, lakini roho zao chafu kwa wenzi wao, undani, unafiki. Akikuona na kuchekea, lakini ndani ya roho anatamani hata kama hakukuona, anaona kama aliona jini badala ya kuwa ameona binadamu mwenzake. Basi vyote hivi vinatuharibia ibadati zetu, vinatuharibia akhira yetu. We duniani unaona mimi nimemkomesha, we duniani unaona mimi nimemfanyia, mimi duniani unasema anastahili, lakini hujui kama wewe ndo utakayekoma mwisho ukifika huko. Dunia ni njia tunapita, dunia ni kiwanja tunaishi. Basi tuipe akhira haki zake, ili dunia yako iwe nzuri, ustarehe na upate saada, tumaanina, utulivu wa hapa duniani na kesho akhira. Hawezi kwenda kutulia, hawezi kustarehe hapa duniani, hawezi kuwa na raha, utapata dhiki, ila uishi kwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri zake zote ametuambia nini? Tufanye ihsani kwa wenzetu, tufanye wema, tukae nao vizuri, Tuwapende na wao watatupenda. Kwa hivyo masomo ya dunia, kama nimesema, dunia ni madrasa, na manhaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio manhaji ambayo twataka tuwe nayo, sio tuchukue manhaji ya Iblis, manhaji ya binadamu. Manhaji bora ni manhaji ya Allah kuifuata, sio manhaji ya Iblis akakutokomeza, wala manhaji ya nafsi ikakutokomeza, wala manhaji ya binadamu. An-nafsi wama sawaha, hii nafsi na iliyofanya imefanya nini? Jaribu nafsi ifanye manhaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote. Hutopotea wala hutohuzunika ikiwa utafuata manhaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Surat Yunus aya ya 62 mpaka 65. Anakuambia nini? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim. Anakuambia Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, kwa hakika vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawahuzuniki duniani wala akhira. Alladhina amanu, walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa wacha Mungu, imani na vitendo vyake vilivyokuwa vizuri. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wanapata bishara njema duniani na kesho akhira. Wala tabdila likalimati llah, wala maneno ya Mwenyezi Mungu hayabadiliki. Dhalika huwa alfawzul adhim, na hiyo ndio jazaa kubwa, fadhili ya Mwenyezi Mungu, jazaa kubwa. Kwa hivyo ikiwa unataka kufuata manhaji Allah, wewe ndio utakuwa katika vipenzi vya Allah. Hii natija bora ambayo utaipata. Vipi tuishi? Nini tufanye? Wapi tuelekee? Yote hayo ni katika manhaji ya Allah, ni katika masomo ya dunia. Uko hapa unayasoma, utapasi, utafeli. Kwa hivyo kila mmoja anataka ajiulize nafsi yake. Usidhani Qur'ani ni kitabu tu wala ni kusomwa tu, lakini ni mpango wa maisha yako binadamu. Tokea umefahamu, umeingia kwenye ile grupu ya kuwa wewe umebalagha, unaandikiwa dhunub na hasanat, mpaka siku utaondoka, dakika utakayoondoka fi hadhi dunia. Ni mpango wa maisha yako. Sala anasema na siyam na alhaj na zaka, zote hizi ni wajib, zote hizi ni faridha, zote hizi ni lazima ikiwa zimekulazim kwako wewe. Lakini je, kuacha maasi ni kheri kwako ili upate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna atakaye kukulazimisha kuacha maasi. Wewe mwenyewe imekulazim uache maasi na ufuate manhaji Allah, na wewe uko hapa duniani ikiwa unastafuta kheri. La unajitakia shari, hakuna mtu atakutia fimbo wala bakora. Lazima ufahamu binadamu, maisha duniani hubadilika mara kwa mara. Jana ulikuwa maskini, kesho unaweza kuwa tajiri. Leo we tajiri, kesho ukaamka maskini. Sasa hivi mzima, dakika ya pili utaumwa. Sasa hivi uko hai, dakika ya pili utakufa. Leo unafurahi, baadaye utakereka. Leo umehuzunika, kesho utafurahika. Hivi ndo yanabadilika maisha ya duniani. Na halafu ukumbuke kuwa haya maisha yote utakavyoishi yana mwisho. Wewe ikiwa umefurahi, umekasirika, haijamasu mtu, lakini ujue yana mwisho wake. Halafu ukumbuke ni tofauti kwa kila mmoja. Hatuna maisha ya sawa sawa, tuko darajat fi dunia na tutakuwa darajat fil akhirah. Ndani ya nyumba yako wewe na ndugu zako, kila mmoja tofauti na mwingine, na mmezaliwa tumbo hilo hilo, mama huyo baba huyo. Kwa hivyo binadamu wote wana tofauti zao. Kuna tofauti baina ya kuwepo wewe duniani mwanadamu, uko tu kama kilichokuwa kiko kitu chochote, jiwe liko, mti uko. Na kuishi duniani ni kuishi kwa lengo, hadaf. Allah ana hadaf yake ametuleta, nasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo wewe lengo lako ni nini? Basi jiulize lengo lako ni kitu gani duniani, ndio utakuwa unaishi, sio tu upo, ujudi yako haijatosha. Dunia ama iwe mtumwa kwako au wewe uwe mtumwa kwake. Itakuwa mtumwa kwako ukitembea kwa manhaji ya Allah, kila kitu kitakutumikia wewe, kitakupenda wewe. La unaitumikia dunia, dunia itakuwa bosi, itakuwa arbab, na wewe utakuwa mtumwa, utakuwa khadam au khadama, utakuwa unakwenda mbio, hujijui unafanya nini, unapoteza umri wako tu.
Inapasa wewe ndiye ubadilike kwa ajili ya maisha, sio dunia ibadilike kwa ajili yako. Leo dunia ikae hivi kwa ajili wewe unaitaka hivi, la. Wewe ndio ubadilike, ufuate ya sawa, basi dunia itakukalia vizuri. Na kama hukuzifahamu kanuni zake za dunia, mara siku humalizika. Kama hujafahamu kanuni kuwa dunia ina mwisho wake na siku zake, ayyam maadudat, mara utajishtukia amekutembelea mjumbe ambaye hatoondoka hatorudi. Kwa hivyo acha ukaidi, acha ujeuri, ubora na yote, ili upate utamu wa kuwa hapa duniani na kuweza kukusanya mapenzi ya watu na mengi mazuri kwa nafsi yako yatakayokufaa kesho wewe. Hayawafai hao watu, yatakufaa ni wewe mwenyewe. Lakini jaribu uifahamu dunia ni nini na vipi niishi. Wala usilaumu dunia, ilaumu nafsi yako. Utasikia watu wanasema, ah, dunia mbaya, dunia siku hizi. Hakuna dunia siku hizi. Mambo kweli yamezidi, mabaya mengi yamezidi, lakini kila mabaya yakizidi ni sisi wenyewe dhambi zetu tunazozifanya kwa mikono yetu. Basi Mwenyezi Mungu tena akajalia wale waliokuwa si Waislamu wakawa na nguvu ya kuweza kutuletea mabalaa mengi kwenye dunia. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sisi nafsi tumezielekeza dunia na kutaka na kutaka, basi kwa hivyo tukaona mambo ni mabaya, lakini nafsi zetu tukizirudisha kwenye taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazito mengi yatakuwa mepesi. Yaliyokuwa hatuyapati tutayapata. Utaishi ndani ya hii dunia, wewe ni mfalme ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo ilaumu nafsi yako, jiuliza unafanya nini? Kila nafsi inajua nini inafanya. Nasema wa nafsin wama sawaha, hii nafsi na iliyoyafanya yangu mimi na yako wewe haiko sawa. Kila mmoja anaielewa uzuri nafsi yake. Wewe si mtoto. Mtoto alipokuwa mtoto, kwa nini haandikiwi dhambi wala thawabu? Kwa sababu hajui nafsi inataka nini. Lakini maadhali ushafika marhala ya kuwa ya kufahamu, unajua nafsi yako inataka nini. Dunia au duniani wanaishi wema na wabaya pamoja. Ndani ya nyumba moja kuna wema na wabaya. Nusu wanafuata amri za Allah na nusu wanafuata amri za Iblis. Mama na baba wanaweza kuwa waheri na watoto wakafuata dunia tu, ama bilaks watoto mashallah alaihim, na baba na mama wanakuambia sisi bado. Kwa hivyo ndani ya nyumba moja kwenye hii dunia wanaishi wema na waovu, wenye kufuata amri za Allah na wenye kufuata amri za sheitan. Au sisi sote tukawa tunaishi tunaifuata dunia nusu na tunafuata ya manhaji ya Allah nusu. Tunaswali, tunafunga, lakini angalia mavazi yetu, angalia muamala wetu baina yetu, baina ya shaghala, yule mfanyikazi wako, wewe na majirani zako jitizame, wewe na ndugu zako jitizame. Lakini akhera wema wako peke yao na waovu wako peke yao. Mwenyezi Mungu alivyosema, fariq fil janna wa fariq fis sa'ir. Fariq fil janna, wale waliokuwa wema, waliokuwa wamefuata manhaji ya Allah watakuwa peke yao peponi, na waliokuwa wamekataa watakuwa peke yao motoni. Mwenyezi Mungu hajasema Waislamu wataingia peponi, innal muslimina fi jannatin wa naim, hakuna. Lakini anasema innal muttaqina, wenye takwa. Ucha Mungu ni kufuata manhaji ya Allah. Ucha Mungu si kuvaa kilemba. Ucha Mungu si kuvaa dishdasha fupi. Ucha Mungu si kuweka madevu mpaka tumboni. Ucha Mungu si kuvaa hijabu kubwa wala julibabu pana. Ucha Mungu si kuhifadhi tu Qur'ani. Ucha Mungu ni kufuata Qur'ani, tadabbur al-ayat, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ucha Mungu. Kwa hivyo wabaya peke yao na wema peke yao. Mwenyezi Mungu atujalie katika faraka itakayoingia aljanna, jannat alfirdaus ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema zuyina linnasi hubbu shahawat, amejalia kwa hawa binadamu wapende matamanio, matamanio yaliyokuwa saa nyingine ni ya haramu tu unayoyapenda, lakini yako matamanio ya halali. Hapo shahawat minan nisa, waweza kumpenda mwanamke kwa halali, waweza kumpenda mwanamke kwa haramu, haujazuiwa. Lakini sasa hali huyo mwanamke au mwanamume au shahawat zako zikupindukie mipaka ufanye dhunub, la. Wewe umejaliwa kupenda, wewe umejaliwa kuchukia.
Lakini penda kilichokuwa cha halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na chukia kilichokuwa cha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi ni matamanio gani yako wewe? Kila mmoja anajua matamanio yake. Kwa hivyo nini matamanio yetu sisi? Yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mali, ikiwa ni watoto, ikiwa ni chochote, tuhakikishe kuwa kina ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, siwaogopee umaskini, nachowaogopea ni dunia kupanuka zaidi mukaipenda kuliko akhera, kama waliotangulia. Je, leo angekuwako Mtume sallallahu alaihi wasallam angesema nini? Hapo anawaambia masahaba waliokuwa imani yao imejaa ndani ya nyoyo zao, akhera ndio ilikuwa hadafu yao. Leo ingekuwa atarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam aje aone sisi vipi tunafanya, vipi angesema? Kwa hivyo hii ni indhar kwetu. Dunia leo imepanuka, imepanuka bil haram, imepanuka kwa mabalaa. Technology ya ama khairi kwetu ama shar. Wewe na technology unaifanya vipi, unaitumia vipi? Usiseme makompyuta yanaharibu watu, masimu yanaharibu watu, malaptop yanaharibu. Hakuna kinachomharibu binadamu ila nafsi yake. Kwa hivyo wewe utaweza kutumia vyote, hata hii television ndani ya nyumba yako utaitumia, ya ama itakuwa ni rehma, ya ama itakuwa ni nakama. Kwa hivyo tusisingilizie mateknoloji. Teknoloji zimekuja kutupanulia dunia, chambali kiko karibu. Lakini vipi mimi na hizi teknoloji? Na kila nafsi ijiulize, mimi na TV vipi? Mimi na kompyuta vipi? Mimi na chochote ninachotumia vipi? Kwa hivyo basi lazima uifahamu dunia na mambo yake. Maisha ni jihad. Jihadi sio kwa panga, lakini jihadi kwa nafsi, jihadi kwa ulimi wako, jihadi kwa kila unalolifanya. Utakufa shahid au utakufa kafiri. Ya ama utakufa wewe uko kwenye taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dakika ya mwisho, au utakufa uko kwenye kufru. Vipi unataka? Tunaomba husnul khatima, lakini ikiwa tutakuwa saa yote sisi tunatembea kwenye ghalat, kwenye dhunub, kwenye maasi, vipi tunataraji tufe kwa shahada? Utapata mwisho mwema au utapata mwisho uliokuwa hautaupenda. Uchaguzi ni wako. Basi kumbuka, hukuchagua kuzaliwa na hutochagua kufa. Nataka kufa siku fulani. Ulipokuja duniani hukusema mimi nitakazaliwa siku fulani, na siku ya kuondoka hautasema mimi nitakaondoka mahala fulani, nitakakufa namna fulani, nitakakufa yom fulani. Lakini baina yao kuna maisha, lazima uchague. Baina ya wewe kuzaliwa na mpaka kufa, hii iliyo katikati yote ndio dunia kwako na ndio maisha kwako na ndio manhaj kwako. Utachagua vipi utaishi. Maisha ni zawadi. Je, utaienzi zawadi ya Allah? Hiba min Allah. Hayati dunia ni hiba min Allah, zawadi kutoka kwa Allah. Wangapi wamepita duniani tu leila moja wamekufa, wamezaliwa washakufa. Kwa hivyo wewe ikiwa umepewa fursa ya kuishi duniani, utaishi vipi? Hamu yetu ni pepo, lakini bidii ya amali njema tunayo. Pepo ni yetu, pepo hakuandaliwa malaika wala hakuandaliwa wanyama. Pepo ni yetu sisi binadamu, lakini hal tunaitaka pepo kwa mdomo na kusema, au tunaitaka pepo kwa vitendo vyetu vizuri? Kwa hivyo lazima tuulize, nia yako iwe kila dakika, sema hii ni mwisho, hii ni amali ya mwisho, hii dakika ya mwisho, hii siku ya mwisho. Kaa na wenzako kwa wema, unazihitajia dua zao uko duniani na hata ukiondoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo habari zako zote, basi kaa kwa amri zake tu. Mengi mazuri katuandalia Allah, wapi utakimbia ili mauti yasikupate? Huna illa umkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu anaijua saa yako wewe utakaondoka na saa ilokuwa utafanya lolote. Wayunazzilu lghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut inna Allaha alimun khabir. Fanya utakaofanya, nenda utakakokwenda, lakini Allah anajua nini unafanya, wapi unakwenda, lini utaondoka, lini utafika duniani. Hii elimu yote anao Mwenyezi Mungu, na lini kitateremka kiama chako wewe kwanza na kiama cha watu wote. Usijidanganye binadamu kwa kukaa unakusanya yaliyokuwa hayana kheri, unapoteza wakati wako ambayo ndio maisha.
Thamani kubwa yako wewe ni kuishi fi hadhi dunia, na kila mmoja anakupenda. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa sahbihi wasallam wa sahbihi wasallam wa sahbihi wasallam.